Ndugu wa Tanzania, ninachukua fursa hii kwa kuwapongeza kwa uchaguzi uliofanyika kwa njia ya kistaarabu. Vilevile ninampongeza Rais mteule John Joseph Magufuli kwa ushindi mkubwa na kuipongeza pia Chama cha Mapinduzi kwa ushindi wao mkubwa. Pia nawapongeza wapinzani, ndugu Lissu, ndugu Membe, ndugu Lipumba kwa kunadi sera zao kwa njia ya kistadi na kuzua hoja nzito nzito ambazo nina hakika zitachujwa na kutiliwa maanani na serikali ya Rais Magufuli. Fursa sasa ni kuchapa kazi. Wengine wetu tuling'amua mapema tu ya kwamba Rais Magufuli ni wali wa kushiba anayeonekana kwenye sinia, na kuna vitu vingi tu ambavyo amevifanya. Hata na wao wanaomkashifu wakumbuke ya kwamba mgala tunamuua, lakini haki yake tunampa. Tumpe pongezi zinazostahili. Lakini ni wasia tu, katika nchi za Kiafrika tuwe wepesi kujiepusha na wafadhili ambao lengo lao ni kuvuruga nchi za Kiafrika. Tukumbuke ya kwamba vita vya panzi ni furaha ya kunguru, na pia tukumbuke ya kwamba tatizo tulilonalo katika bara letu ni kutotofautisha upinzani na ubabaishaji. Ni muhimu tukumbuke ya kwamba mataifa yetu ya Kiafrika hazina budi kuhakikisha kwamba tumeendesha siasa zetu kwa njia ambayo inalinda usalama wetu. Nina hakika ya kwamba enyi wa Tanzania mtaendelea na mtindo huo huo, mtindo ambao tumeuona tangu enzi za Mwalimu Kambarage Nyerere. Maulana na wabariki.